Mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jioni hii tujikumbushe neno la Mungu linaruhusu msingi wa mtu. Sema msingi wa mtu. Sema msingi wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema msingi wa mtu, maana yake kila mtu anaelewa maana ya msingi ni nini. Mojawapo ya msingi ambao tunaufahamu ni msingi wa nyumba. Sema nyumba. Maana yake nyumba ili ipate kujengwa ni lazima kitatangulia kitu kinachoitwa msingi. Kwa maana hiyo, nyumba inapokuwa juu ya msingi, nyumba hiyo huwa imara. Amen. Na nyumba hiyo itategemeana msingi ule, ili ile nyumba iwe imara, msingi ule umeimarishwa kiwango kipi, ama ni fundi yupi aliweza kujenga ule msingi, kwa maana ya kwamba baada ya ule msingi baadaye lifuate jengo ambalo ndilo nyumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtume Paulo anaandika waraka huu kwa Wakorinto kwamba yeye amekwisha kuweka msingi, na tunapozungumzia msingi, Mtume Paulo alizungumzia juu ya msingi wa neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ndilo msingi ambao Mtume Paulo aliuweka kwa Wakorinto, kwa maana ya kwamba akawaambia, mimi nami nimepata neema, nimeweka msingi, na huo msingi wengine nao watakuja wajenge juu ya ule msingi. Haleluya, haleluya. Wapentekoste, ni vizuri sana kutamani sana kukubaliana na kitu kinachoitwa msingi ambao ni neno la Mungu. Maana yake Mtume Paulo aliuanzisha msingi wa neno ili ile neno liweze kuja kwetu, kisha tulipokee. Baada ya hapo, pale alipoishia, tuanzie hapo, tujenge, tuendeleze. Haleluya, ili siku moja tuone wema wa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu ali hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaupenda sana huu msingi. Kama wewe Bwana. Mwambie Bwana kupe neema ya kutaka kuendeleza msingi ulioanzishiwa. Ikiwa ni msingi wa huduma, ikiwa ni msingi wa kuhubiri, ikiwa ni msingi wa kutenda matendo mema, ikiwa ni msingi wa kuchapa kazi ya Bwana, ikiwa ni msingi ambao unauona unamfaa Mungu, unamfaa katika ufalme wa Mungu, huo msingi utake kuuendeleza. Mwambie Bwana kusaidia, kuwezeshe, akupe kujua mambo mengi, akupe kujua mambo mengi, akupe neema kufahamu mengi, maana Bwana ni mwaminifu, ni Mungu mwenye wema ambaye anatuwazia mema, anatuwezesha yale tusiyoyaweza, anatujenga na kuimarisha, anatupa nguvu, anatupa kujua yale tusiyoyaweza tunayaweza, yale tusiyoyafahamu tunapata kuyafahamu. Maana Roho wa Bwana yupo kutusaidia, maana Roho wa Bwana yupo kutuwezesha yale tusiyoyajua tupate kuyajua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ndio maana jioni ya leo ametukumbusha juu ya kuendeleza msingi ambao tulioanzishwa na mitume ambao walianzisha. Tunapaswa kuendeleza misingi hiyo, misingi ya neno la Bwana, misingi ya kutenda kazi ya Bwana, misingi ya kutenda mema, misingi ya kutafuta uso wa Bwana, misingi ya kupenda maombi, misingi ya kufanya kazi ya Bwana, misingi ya kufanya chochote kile ambacho kinampa Bwana utukufu.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, endelea kutenda
Kama yandarama kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
ya wana wako. Maana pasipo wewe sisi hatuwezi, isipokuwa wewe Bwana, niokozi, wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe tegemeo letu Bwana.
Mwambie Bwana kuwezeshe, mwambie Bwana kusaidie, mwambie Bwana kuwezeshe usiyoyaweza. Ora mayanda raboserereano koribosekiribayano umayanda rabosekereba.
Jina lako neema yako ikafanyike.
Kataa vizuizi ambavyo vimekuwa kizuia usifanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Kataa vizuizi hivyo jioni ya leo, kataa vizuizi hivyo jioni ya leo, kataa hiyo roho ambayo imekuwa ikisababisha usitende yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa
Ura masheke rebobo sikiribaya rimayanda rebo sekerebokata rimayanda.
Shekerebo, Rimayana Ramoyana, Rimasekereboyana, Rimayana Rabokosekereba, Ikoramayana Ramoyenderebayana, Rimosekerebokotakarabo, Rimayendereba Mamamayana, Rimayenderebokosekerebaba, Rimamamayenderebosereyana, Urikosekerebayana Rabosereyana, Ikorobosekerebayana, Rikoshekerebayana Rabo, Rumayana Ramayana, Rimayenderebokosekereba, Uriboboyondorobosiriyana, Ekerebayana Rama, Rimamamayenderebayana, Orikishikiribayana Rabo, Urimamamayenderemamayana, Urabasekereboyana, Orikishikiribayana, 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 Oribayana Rabosereyana, Rimamamamayana Raboyeka, Ekereboyondorobabasiriyana, Ori mama mama yendere mayana, oyesekerebo yendere bayana, ikorobo yanda raboseya, ikoroma yanda rama, imama mama yanda rabo, imama mama mayana, ima yendere mayana, uri mama mayana rama, uri mayendere bayana, ikereba yanda rabo, ima yendere boko sekereba, ekereba yanda rabo kota, ekereba yanda rabo bayana, imama mama yanda rabo, imama mama yanda rama, ima yendere basiriyana, ekereba yanda rabo seyana, eketekereba yana.
Yako Bwana, bariki kazi ya mikono yetu Bwana, tuweze kukutolea wewe, tukaifanye kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Neema yako ikawe juu yetu Bwana, ili tuweze kuifanya kazi yako kwa uaminifu. Baba, asante kwa asante kwa huduma yako ihubiriwe. Asante kwa upendo wako juu yetu Bwana. Asante kwa kuendelea kutubariki Bwana. Katika jina la Yesu wa Nazareti, simamia Bwana kazi yako, simamia kazi yako Bwana. Sisi ni wa ajili yako, tunasikiza sauti zetu, tunahitaji tunahitaji amani juu yetu Bwana. Tunasema asante kwa kututunza, tunasema asante kwa kutuinua, tunatambua mahitaji yetu, tunatambua mahitaji yetu, mahitaji yetu Bwana, wewe ndio Baba, kutosha uzima, tutaenda kukuinua, tutaenda kukutangaza Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu wa Nazareti. Onekana Bwana usiku wa leo, onekana Bwana ukabariki katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, unaangalia tunayaomba tunahitaji Bwana, katika jina lako tunahitaji Bwana, tuweze kusimama tuweze kusimama.
Oh Yesu wa msalaba, oh Yesu wa msalaba, Yesu mwana wa Mungu, peke yako unaweza, peke yako unatosha. Sifa, utukufu na heshima vina wewe Bwana Yesu.
Oh, haleluya.
Oh Yesu.
Baraka yako ikazidi kuwa pamoja nasi, utuache Bwana, wala
Oh, haleluya. Yesu, Yesu, onekana, onekana katika maisha yetu Bwana, onekana
neema yako pamoja nasi katika Bwana.
Kama ambavyo wewe Bwana umetuachia msingi
katika maisha yetu, onekana katika maisha yetu.
Hekima yako amani na yako
tumejifunza jioni ya leo ya kwamba tuendeleze
Sisi ni wana wako Bwana, sisi ni wana wako,
Sana katika jioni ya leo,
lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa msingi wako Bwana
tuko mbele yako, tunahitaji kujifunza kwako, tunahitaji
ukampa
tunaimarika nasi walio ulimwenguni Yesu, wala hakuna
kufundishwa na wewe, tunahitaji kupokea kutoka kwako, tukapokee ndani ya mioyo yetu
Bwana, bali tukasonge mbele mpaka siku yako
Tunakuita Mungu wetu wa
hekima na maarifa,
katika jina la Yesu
ukapate kutawala na kutusaidia na kutuongoza, maana wewe ni Mungu uliyekusudia baraka
tukawe watoto wanyenyekevu wenye kutii Bwana maneno yako, wenye hofu yako Bwana ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kusonga mbele kama wana wako wa Israeli.
Karibu Roho Mtakatifu, neema yako Baba. Oh, Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu,
Asante Yesu kwa sababu unaendelea kutuongoza, unaendelea kutusimamia, unaendelea kutuinua Bwana.
uinuliwe na utukuzwe.
Roho yangu inakusifu
Tunayaomba ya machache katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
na kushukuru na
Haleluya.